Roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi. Kumbuka haya ni maelekezo, kumbuka haya ni maelekezo, kumbuka haya ni maelekezo. Nami natii maelekezo. Haya ni maelekezo, haya ni maelekezo. Simama, tunakwenda kuomba kufuta roho za mikosi. Kuna watu ambao wametiwa mikosi, futa. Tunakwenda kuomba roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kufuta roho za mikosi kwenye maisha yako. Unatembea, kila unachofanya feri, kila unachofanya kina feri. Roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Ziko roho za mikosi juu ya watoto wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Futa roho za mikosi, roho za mikosi. Kuna watu wametiwa mikosi, tunafuta roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Futa roho za mikosi, maanisha, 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 maanisha roho za mikosi, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa hizo roho, futa kwa damu ya Yesu. Roho za mikosi, roho za mikosi, anza kufuta kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kila roho za mikosi kuanzia leo, sema mikosi kwenye maisha yangu lazima iniache. Sema kila mikosi, sema kila mikosi kwenye maisha yangu lazima iniache. Sema roho za mikosi, roho za mikosi, sema out, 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 out. Sema roho za mikosi, achia maisha yangu, achia hatua zangu. Sema hatua zangu waliziwekea mikosi ili ninachofanya nisifanikiwe. Sema kuanzia leo naziondoa roho za mikosi kwenye hatua zangu, kwenye mikono yangu, kwenye maisha yangu. Sema kila roho za mikosi nazifuta kuanzia leo. Sema achia maisha yangu, wewe roho ya mikosi, mapepo ya mikosi, sema toeka, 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 toeka. Sema kila mikosi walioniwekea, sema naifuta leo. Sema roho za mikosi, nafuta roho za mikosi, futa roho za mikosi. Maanisha, maanisha, mahali popote ulipo, anza kushughulikia kufuta roho za mikosi. Yes, mahali popote ulipo, shughulikia roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunafuta roho za mikosi kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ziko roho ambazo zinafuatilia maisha ya watoto wa Mungu, hakuna kufanikiwa, kuna hali ya kuferi, kuna hali ya kukosa. Unaahidiwa unapata kazi, unajikuta kazi upate miaka na miaka. Wanakuahidi watu utasaidiwa, hakuna kusaidiwa. Kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta roho za mikosi. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo tunafuta kuanzia leo, tunafuta kuanzia leo. Futa roho za mikosi kwenye maisha yako, anza kufuta roho za mikosi kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, anza kufuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta kuanzia leo roho za mikosi, lazima ziachie maisha yetu. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Futa roho za mikosi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufuta, futa, futa, maanisha, maanisha roho za mikosi, roho za mikosi lazima zikuachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za mikosi, hizo roho za mikosi juu ya watoto wa Mungu lazima ziwaachie leo. Roho za mikosi lazima zikuachie leo kwa damu ya Yesu Kristo, lazima zikuachie leo. Roho za mikosi kwa damu ya Yesu Kristo, roho za mikosi. Yes, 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 yes. Unachofanya unaferi, mwingine anafanya anafanikiwa. Unafanya biashara inaferi, mwingine anafanya anafanikiwa. Unagusa hiki inaferi, mwingine anafanya anafanikiwa. Unaenda hapo unakataliwa, mwingine anafanya anafanikiwa. Unaahidiwa ahadi zinaferi, mwingine anafanikiwa. Kuna roho za mikosi juu ya watoto wa Mungu. Unachofanya kinaferi, mara unafanya hiki kinaferi. Unaahidiwa mshahara mzuri, hawakulipi. Wanakuahidi wanakupatia mtaji, hawakupatii. Wanakuahidi utaolewa, hakuna kuolewa. Wanakuahidi ahadi mbalimbali hazitimii. Kuna roho zinazozuia mikosi, lazima uzitapike leo, zinatoka kwa jina la Yesu. Hizo roho zinatoka, zinatoka leo juu ya watu. Wako watu wamefungwa kwa kifungo cha mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka haya ni maelekezo, wala sio maelekezo ya kwangu, ni Mungu neno ametoa maelekezo. Yesu Kristo ametoa maelekezo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho za mikosi juu ya watoto wa Mungu. Kila kinachofanyika juu yako, Yesu ndiye anayekufungua.
Wala sio mimi. Yesu Kristo ndiye anadili na maisha yako. Kuna roho za mikosi, watu wanafunguliwa kwenye mikosi. Iko mikosi, iko mikosi waliowekewa watoto wa Mungu, zinakuachia roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mikosi, kila kitu ulichowekewa kinakutoka leo. Kuna roho za mikosi walizofungwa nazo watu zinawaachia leo. Unaidiwa kazi, haupati kazi. Unaidiwa cheo, haupati cheo. Wako watu, yes, yes, yes. Naongea na mtu kuanzia sasa hivi. Kuna mtu yamkini yuko Kenya anaahidiwa kupata kazi apate kazi. Yamkini kuna mtu yupo Kenya anaahidiwa kupandishwa cheo hapandishi cheo. Leo hii Yesu anakufungua kwenye roho ya mikosi. Naongea na mtu yuko UK, unaahidiwa kupandishwa cheo upandishi cheo. Leo hii Yesu anakufungua. Naongea na mtu yuko Uganda, unaahidiwa kupandishwa cheo upandishi cheo, ukazi haupati. Kwa damu ya Yesu Kristo unafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu anakufungua leo kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu yuko Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo, kutoka Tanzania, mahali popote ulipo, unaahidiwa kila wakati, haupati kazi, haupandishi cheo, hakuna mafanikio. Roho za mikosi zinakuachia kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ziko roho za mikosi, roho ya mikosi, futa roho za mikosi, futa roho za mikosi, futa roho za mikosi, futa roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Anza kufuta, anza kufuta. Wako watu mbalimbali, wako mataifa mbalimbali. Yamkini kuna watu wako India, yamkini kuna watu wako India, yamkini kuna watu wako Marekani, yamkini wako watu Uingereza, yamkini wako watu Japani, yamkini wako watu Tanzania, wako watu mahali popote. Wewe mahali popote ulipo, kuanzia leo shughulikia roho ya mikosi. Yesu Kristo Mwokozi ali hai anakutoa kwenye hiyo cheni, anakutoa kwenye hizo roho. Unaona kila unapokwenda haufanikiwi. Anza kufuta roho za mikosi kwenye mikono yako. Kila unachokishika kinaharibika, unashika kinaharibika, unapoenda unaahidiwa, hakuna kutimia kwa ahadi. Anza kufuta roho za mikosi juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Futa roho za mikosi, futa, futa, futa roho za mikosi, futa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Futa roho za mikosi, roho za mikosi. Unalima shamba, shamba halizai mazao, kuna roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo. Unafuga wanyama, wanyama wanakufa, kuna roho za mikosi. Futa roho za mikosi. Unafuga mifugo, mifugo inakufa, kuna roho za mikosi. Futa roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kazini haupandishi cheo, wenzako wanapandisha. Futa roho za mikosi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kufuta roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi. Futa kwa damu ya Yesu Kristo, futa kwa jina la Yesu, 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 futa kwa damu ya Yesu. Anza kufuta kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kudhulumiwa, roho ya kudhulumiwa. Wako watu wanadhulumiwa, wako watu wanadhulumiwa, wanadhulumiwa fedha zao. Wako watu wanadhulumiwa, wanadhulumiwa kile wanachokifanya. Roho za kudhulumiwa, unadhulumiwa kile unachokifanya. Kuna watu wanadhulumiwa, wako watu wanadhulumiwa. Roho ya kudhulumiwa, anza kudili roho ya kudhulumiwa. Hiyo ni roho ya kudhulumiwa, inaambatana mikosi. Futa roho ya kudhulumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kudhulumiwa, wako watu wanadhulumiwa fedha zao, wanadhulumiwa viwanja, wanadhulumiwa mashamba, wanadhulumiwa haki zao. Ziko roho za kudhulumiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ziko roho ambazo zinawadhulumu watu haki zao kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kudhulumiwa lazima ikuache leo kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kudhulumiwa, hiyo ni mojawapo roho mikosi. Tunaenda kufuta roho za kudhulumiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Roho ya kudhulumiwa futa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa jina la Yesu. Roho ya kudhulumiwa, wako watu wanadhulumiwa, wanadhulumiwa fedha zao, wanadhulumiwa haki zao, wanadhulumiwa ndoa zao. Kuna watu wanadhulumiwa, kuna watu wanadhulumiwa ndoa zao, kuna watu wanadhulumiwa mashamba yao, kuna watu wanadhulumiwa viwanja vyao, kuna watu wanadhulumiwa kazini, wanadhulumiwa, hawalipi mafao yao. Kuna watu wamecheleweshewa kulipwa haki zao stahiki. Kuna mtu yuko mahali hapo, yamkini ninaongea naye hajalipwa haki zake. Leo hii kuna roho iko nyuma yako inayekuzuia usilipwe haki zako.
Kuanzia leo hiyo roho lazima ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanadhulumiwa haki zao, wamefanya kazi hawalipi haki zao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao walifanya biashara hawalipi haki zao, kampuni kwa jina la Yesu Kristo. Kama una kampuni huko taifa lolote, kuanzia leo umefanya kazi huko kwenye kampuni, lakini kuna fedha unadai, haulipi fedha zako, kuanzia leo nagusa kampuni yako, nagusa kila eneo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kudhulumiwa lazima ikuache leo, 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 lazima ikuache leo. Roho ya kudhulumiwa lazima ikuache leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima ikuache, lazima ikuache, lazima ikuache, lazima ikuache, lazima ikuache, lazima ikuache, lazima ikuache kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unafanya biashara hawakulipi fedha, unafanya kazi hawakulipi fedha, unafanya kazi hulipi fedha, lazima hizo roho ikuache leo kwa damu ya Yesu Kristo. Unaachiwa, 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 unaachiwa. Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, anaweka huru maisha yako. Yesu anakuweka huru, anakuweka huru, anakuweka huru. Unaachiwa kwa damu ya Yesu, unaachiwa kwa jina la Yesu, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, unawekwa huru, unawekwa huru. Roho za kudhulumiwa, roho ya kudhulumiwa, unadhulumiwa unachofanya, unadhulumiwa kwenye miradi, unanunua viwanja unadhulumiwa, unanunua mashamba unadhulumiwa. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, unafanya kazi wakati wa kutimia, lakini unajikuta mara ghafla vitu vinaharibika. Kwa jina la Yesu Kristo, kuna roho nyuma yako ya umaskini, roho za umaskini zinazowatesa watoto wa Mungu ili kila siku apige mark time. Kuna roho inakusababisha upige mark time kila wakati, uko hapo hapo. Roho ya umasikini lazima ikuache kuanzia leo. Roho ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo, tunakwenda kuomba kufuta roho ya umasikini juu yako kwa jina la Yesu Kristo, iliyoshikilia maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya umasikini lazima ikuache leo, iachie maisha yako kwenye familia yenu na kwenye ukoo wenu, lazima ikuachie roho ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini lazima ikuache leo kwa damu ya Yesu Kristo, lazima ikuachie leo. Hiyo roho lazima ikuache, lazima ikuache leo kwa damu ya Yesu Kristo, lazima ikuache leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi si mtumwa tena. Kuanzia leo mimi si mtumwa tena. Sema utumwa wa dhambi. Naweza nisiongee na ule kanisani, naongea na watu kwenye mataifa mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Roho za masturbation, haleluya, roho za uzinzi wanateswa nazo, hawawezi kutoka. Roho zinazowashikilia kuwa walevi, roho za madawa ya kulevya. Kuna watu wanateswa na madawa ya kulevya, anasema nahitaji kutoka lakini siwezi. Kuna nguvu iko nyuma yake. Sema kuanzia leo ninatoka leo kwenye kila roho ya uzinzi inayonitesa kwa jina la Yesu. Sema ninatoka leo kwenye kila aina roho kwa jina la Yesu. Sema roho ya ushoga haitakuwa juu yangu wala juu ya watoto wangu. Roho ya ukahaba, roho ya ushoga kwenye nyumba yangu ninaifuta kwa jina la Yesu. Roho ya masturbation kwa wanawake na kwa wanaume naifuta kwa jina la Yesu. Roho ya masturbation kwa wanawake na kwa wanaume naifuta kwa jina la Yesu. Roho ya masturbation kwa wanawake na kwa wanaume naifuta kwa jina la Yesu. Sema hiyo roho lazima niachie. Sema toeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uzinzi, roho ya ushoga, roho ya ushoga, roho ya ukahaba, masturbation, masturbation, out, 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 out. Sema naivua leo hiyo roho ya ushoga, roho ya masturbation, Roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, madawa ya kulevya, sema naifuta. Roho ya ulevi, sema out, sema out, sema out, sema out. Sema kuanzia leo ninajitenganisha na roho zote za ulevi juu ya ndugu zangu, juu yangu mwenyewe, roho zote za madawa ya kulevya, uvutaji wa madawa ya kulevya, ulevi, uzinzi, masturbation, ukahaba, sema out, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba kufuta hizo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafuta hizo roho mahali popote ulipo. Dili na kila roho ambayo inakusababisha mara ghafla unakuwa mlevi, unajikuta unahitaji kuacha ulevi lakini unashindwa. Dili na hiyo roho, anza kufuta hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo roho za uvutaji wa madawa kulevya, roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za masturbation, roho za ukahaba. Tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima zikuachie leo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Lazima zikuachie hizo roho kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima zikuachie hizo roho kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Lazima zikuache kuanzia leo kwa mamlaka jina la Yesu. Lazima zikuache. Kuna roho za uzinzi zinazowatesa watu, lazima ziwaache leo. Kuna roho za uzinzi, kuna roho za uzinzi lazima zikuache leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima ziwaachie watoto wa Mungu walioshikiliwa na hizo roho, lazima ziwaache leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ziwaache leo, zikuache, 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 zikuache kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna roho zinazowatesa watu, oh, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho maza ya kuta watoto, ghafla watoto wanakuwa wezi, oh, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za masturbation, roho za kila namna, roho za ukahaba zilizovuviwa juu ya watoto wetu, zilizovuviwa juu ya ndugu zetu, roho za ulevi, uvutaji wa madawa ya kulevya lazima zikuache leo. Uvutaji wa bangi, uvutaji wa sigara. Kuna mwingine anateswa roho ya kuvuta sigara, lazima ikuache leo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ikuache leo kwa mamlaka jina la Yesu. Lazima ikuache leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lazima ikuache leo. Hiyo roho lazima ikuache kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Hiyo roho lazima ikuache kwa jina la Yesu Kristo. Lazima iachie maisha yako, iachie hatima yako, iachie hiyo roho kwako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ikuache. Sema Yesu Kristo, tunaomba neema yako itusaidie kushinda majaribu. Omba neema ikusaidie kushinda majaribu. Sema Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kuniongoza, kunishindia majaribu. Wakati wa majaribu, hiyo neema itembee na mimi ikanishindie kwenye majaribu. Wakati wa majaribu, wakati wa kujaribiwa kwangu, hiyo roho, sema wakati wa kujaribiwa kwangu, neema ikanisaidie kunishindia kwenye hayo majaribu. Sema kila majaribu kwenye maisha yangu, neema ya Kristo najua itanishindia kwenye hayo majaribu. Majaribu yoyote yatakayoinuka kwenye maisha yangu, Bwana Yesu, achilia msaada wako utakaonisaidia kushinda majaribu. Omba neema itakayokusaidia kushinda majaribu. Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, tunahitaji neema yako Bwana itakayotusaidia kushinda majaribu. Yesu Kristo Mwokozi Bwana, tunahitaji neema yako itakayotusaidia kushinda majaribu. Omba neema ikusaidie kushinda majaribu. Mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda majaribu. Nipe neema itakayonisaidia kushinda majaribu. Omba neema ikusaidie kushinda majaribu. Omba neema itakayokusaidia kushinda majaribu. Omba neema. Kuna wakati wa kujaribiwa kwako, lakini neema itakusaidia kushinda hayo majaribu.
Kuna wakati wa kujaribiwa, kuna wakati wa tabu, lakini mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda wakati wa tabu, kushinda wakati wa majaribu. Majaribu yanaweza kawa kazini kwako, kukainuka majaribu mbalimbali, lakini mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda hayo majaribu. Majaribu yanaweza kaa kwenye ndoa yako, mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda majaribu. Haya ni maelekezo. Oh, majaribu yanaweza kaa kwenye ndoa yako, mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia mimi mwanao kushinda majaribu, ikiwa kwenye ndoa, ikiwa kazini, ikiwa wakati wa tabu. Yesu, nipe neema itakayonisaidia mwanao kushinda majaribu, kwa kuwa najua peke yangu siwezi bila neema yako. Yesu, nipe neema yako itakayonisaidia kushinda majaribu wakati wa kujaribiwa kwangu. Yesu, nipe neema yako wakati wa kujaribiwa kwangu. Yesu, nipe neema yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda majaribu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Yesu, nipe neema itakayonisaidia kushinda majaribu. Nahitaji neema yako Jehova itakayonisaidia kushinda majaribu yote yanayoinuka kwa ajili ya maisha yangu. Nipe neema yako Jehova. Omba neema hiyo ikusaidie kushinda majaribu wakati wa kujaribiwa kwa jina la Yesu Kristo. Omba neema ambayo itakayokusaidia kushinda majaribu. Maanisha kuomba ndani yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema jambo lolote baya kwenye maisha yangu halitakuwa fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kila jambo baya kwenye maisha yangu sema lisiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kila jambo baya kwenye maisha yangu lisiwe fungu langu. Sema kuanzia leo ninakataa mafungu mabaya, ninakataa mafungu mabaya kwenye maisha yangu walioniandalia, mafungu ya kukosa, mafungu mabaya. Sema kuanzia leo sio sehemu yangu. Mafungu yote mabaya walioniandalia mimi kuanzia leo ninayakataa kwa jina la Yesu. Nakataa mafungu mabaya, nakataa fungu baya la magonjwa, la kuonewa, la tabu, mateso. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo sio sehemu yangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema fungu baya, fungu baya, fungu baya la kukosa, la mateso, la magonjwa, operation, operation sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kuachwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Umasikini sio fungu langu kwa jina la Yesu. Magonjwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Mateso sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kukataliwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Kuachwa, magonjwa sio fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninakataa. Sema kila fungu baya sio sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila fungu baya, sema kila fungu baya sio sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema niko huru, sema niko huru, sema niko huru, sema niko huru, mimi na nyumba yangu. Sema niko huru, Mimi na nyumba yangu na uzao wangu, sema niko huru kwa jina la Yesu. Sema natangaza uhuru. Sema na iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Na iwe nuru kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Na iwe nuru kwenye mikono kwa jina la Yesu. Sema nuru ya gizani, wala giza halikuiweza. Sema na iwe nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru. Sema napokea nuru kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi, kwa watoto wangu. Sema napokea nuru kwa jina la Yesu. Sema nuru ya Kristo ikatembee na mimi. Sema nuru ya Kristo itembee nami, iishi nami, iende nami kwa jina la Yesu. Sema nuru ya Kristo ikatembee na mimi. Sema napokea nuru, napokea nuru, napokea nuru, nuru ya uzima, nuru ya afya, nuru ya amani, nuru ya kicheko, nuru ya kibali, nuru ya kibali. Sema nuru ya Kristo iwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya uzima iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia nuru ya kibali iwe juu yako kwa jina la Yesu. Na kutangazia kibali kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi sana. Piga tena Yesu makofi mengi ya shangwe. Sema niko huru. Sema niko huru. Sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Sema mimi nimewekwa huru. Sema niko huru. Punga mkono, punga mkono. Kama umewekwa huru, punga mkono, punga mkono. Luka, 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 luka. Luka, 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 luka. Luka, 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 luka. Watu waliowekwa huru, watu waliowekwa huru, watu waliowekwa huru. Shetani analia. Watu waliowekwa huru kwa jina la Yesu. Tuko huru, tuko huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Jehovah Word ametuweka huru. Mungu aliye ndani ya Nabii Sanga ambaye ni Yesu Kristo, mimi na wewe tumewekwa huru. Narudia tena, Mungu wa baba yetu akiwa Nabii Sanga, mimi na wewe ametuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.